Vipi huyu? Inuka. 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 Mimi sioni.
Karibu kae mama.
Haya. Sura zenu kama zina jambo. Ongeeni. Nimechoka, ndakwenda kupumzika mimi.
Samahani mama, kuna safari imejitokeza ghafla chuoni. Tunatakiwa kwenda kufanya research katika msitu.
Msitu?
Yes.
Tulichaguliwa ni wawili tu mama. Mimi na mdogo wangu inabidi tuende msituni tukafanye research.
Silvia, hili jambo siwezi kulitolea maamuzi mimi mpaka nimshirikishe na baba yenu. Alafu Silvia, kuna mzigo nataka nikupatie ambao ni muhimu sana kwako.
Sawa mama, hamna shida.
Na pia Jemima huwezi ukaenda huko, itabidi aende Silvia.
Mama, kwa nini aende yeye mimi nibaki? Tumechaguliwa wawili mama.
You are welcome.
Thank you. Sylvia, I'm so sorry for coming late.
Nakusikiliza.
Nimekuja kujua kama kesho tutaungana wote kwenye safari.
It is none of your business.
Sylvia, ina maana mimi sipaswi kujua?
Donald, who are you? Nani alokupa mamlaka kuja nyumbani usiku? Unakuja muda unaojisikia wewe. Unataka kunivunjia heshima?
Sylvia, lakini utambue kwamba nimetanguliza samahani. Na kilichonileta mimi ni kutaka kujua tu kama kesho tutakuwa pamoja kwenye safari.
Donald, nilishakwambia sikupendi. Naomba inuka uondoke.
Sylvia.
I respect you very well. Naomba inuka uondoke.
Sylvia.
Donald, naomba inuka uondoke.
Sylvia.
Naomba uondoke Donald.
Silvia, vipi?
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kuna nini?
Amna mama. Mimi ni rafiki yake na Silvia. Tunasoma wote chuo. Kwa nini nataka kujua? Kwa nini mkuja kujua kama kesho tuangana naye kwenye safari?
Ndio mzozane?
Amna mama. Tutakuwa tunaeleweshana tu. Kwa hiyo mama. Silvia.
Silvia, huu ni mchezo gani huu?
Hapana mama.
Sasa kwa nini mnapigizana kelele?
Hapana mama.
Silvia mwanangu,
Ndio.
naona unajisomea.
Mama.
Ila kwenye kile kikao chetu kuna mzigo nilikuahidi nitakupa. Mzigo wenyewe ni huu hapa. Kitabu. Hichi kitabu niliachiwa na marehemu babangu ambaye wewe ni babu yako, na aliniambia nikupatie wewe. Masharti ya hicho kitabu, asikishike mtu yoyote, na hicho kitabu ni utabiri mkubwa kwenye maisha yako, na usimwachie mtu, na wewe unajisomea mara kwa mara, usiache kukisoma. Usichanike hata ukurasa huu, hata ukurasa mmoja. Yaani mengi utayakuta humo kwenye hicho kitabu. Kila unataka kulijua humo utalijua. Na kusisitiza asikishike mtu yoyote. Kwa hiyo inahitaji ukitunze sana hichi kitabu.
Sawa mama. Lakini kwa nini ikawa hivi?
Silvia, hii ni story ni ndefu. Yaani kilichopaswa kukisoma hicho kitabu, utavijua vingi kupitia kwenye hicho kitabu. Alafu ni cha kukusisitiza Jemima, usimuonyeshe hicho kitabu, utasababisha ugomvi. Silvia, na kusisitiza isije ikachanika hata kurasa moja na ikisha ikapotea, utakuwa umefungua milango ya mashetani na kusababisha balaa kubwa likatokea. Alafu kumbuka, vya kale vinaishi.
Ah, binti yangu Silvia. Ndani ndo wakatoka kuondoka. Kanieleza mamako kuwa unaenda kwenye masomo sijui. Hivyo nikuombe ukafanye yale yanayokupeleka kule.
Sitaki kusikia mambo mengine tofauti na masomo. Na kingine, shika lako pia mama yako. Hicho kitabu kitunze. Na ukilinde pia. Sawa binti yangu?
Sawa baba, nimekuelewa.
Yeah. Acha nikuache uwai. Basi wewe kwaje mwanangu. Haya binti yangu. Pia salamu. Ah, safari njema. Haya mwanangu. Wacha kasome.
Hey guys, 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 guys. Time, time.
Nadhani wote tuko poa kabisa, tumeamka salama. Jamani, nadhani dhumuni la kutoka nyumbani na kuja hapa kila mmoja analifahamu, kila mtu analijua. Sasa tumeshafika katika eneo husika, ni muda wa kufanya kile ambacho kimetuleta. Niwasisitize kitu kimoja guys, we have to be very careful in forest. Okay?
Yes, we understand.
Yeah. Sasa wewe na wewe mtaenda pamoja, mimi na Manda tutaongozana, sawa?
Okay.
Wewe Lanza kule, wewe utabaki peke yako, utaenda peke yako.
Tuwe makini na wabunifu katika hiki tunachokiendea. Tusiwe na masiara. Halafu ikifika saa 7 inabidi tukutane tupeane ripoti. Tuwe time sana ndani ya msitu. Sawa?
Yes.
Tunaweza kwenda.
Melnea, hivi Silvia unamuelewa?
Yaani mimi simuelewi hata kidogo yani.
Isitoshe, kile kitabu kila siku anasoma yeye, kila siku anasoma yeye. Hataki mtu yoyote yule akishiki.
Sijui ndani yake kuna nini.
Tufanye juu chini, kile kitabu tukichukue tuangalie mle ndani kuna nini.
Hilo nalo neno. Mpaka tuelewe kuna nini mle unakong'ang'ania.
Alafu yule
Shida yako?
Silvia, hivi ni kwa nini wewe unanichukia sana mimi? Kwani nimekukosea nini? Silvia, haijalishi ni mara ngapi nitakwambia neno nakupenda.
Donald, kwa nini unashindwa kunielewa? Nilishakwambia sikupendi Donald. Alafu kilichotuleta katika msitu ni research only. Sihitaji kuconcentrate na mahusiano kwa sasa.
Silvia, kutetea upendo wangu, mimi siwezi nikajali tuko sehemu gani. Mimi nitakwambia tunakupenda. I love you.
Donald, I hate you. Please leave me alone.
Silvia. Silvia, I love you. I love you, Silvia. I love you. Ah. Hivi kwa nini nateseka sana na mapenzi moyo? Kwa nini unanyanyasa moyo kwa nini?
Hivi mnaweza mkaniambia ni nani aliotoa maamuzi ya kutoa kikosi pale kempi bila ruhusa yangu mimi?
Who are you? Unajua sometimes unatuchanganya kwa sababu kilichotuleta huku unakijua. Tuendelee kulala, kwani tumekuja kulala huku? Huku tumekuja kufanya research.
Yes, of course.
Na ndio maana nikawaruhusu watu waondoke. Vipi huyu?
Chambele, Chambele, Usifanye mambo kuwa makubwa.
Alafu ukae ujue kabisa, sawa? Mimi ngoja nimuoneshe mimi nani.
Mwache mambo.
Juma, unanielewa? Mimi ndo mwanafunzi pekee mwenye tai hapa chuo.
Ndio.
Na mimi ndo mwanafunzi pekee ambaye baba yangu ana hela. Kwanza tutaki kuongozwa na mtoto wa kike. Wewe vipi bwana?
Chumba tu.
Huu vipi? Wewe demu mmoja tu, usitutishe na nani zako hizo.
Midem.
Ndio. Mimi lazima nimchane. Mimi si ndo nakupanga hivyo.
Kwa hiyo unasemaje?
Mimi ndo nakwambia, yani wewe tukatuendesha kwenye hiki kikosi wakati wewe mtoto wa kike tu. Huyu vipi huyu?
Inuka. Inuka. Inuka.
Mimi sioni.
Naomba mnisikilize. Kwanza leteni simu hizo. Toeni simu, nigaieni simu hizo. Yaani mimi natembea bila simu afu nyewe mnatembea na simu. Hamjui. Kwa hiyo nyinyi hamjui cheo changu mimi, si ndio? Sikiliza. Ili swala liishi. Kuna mission lazima tuifanye. Yeah.
Nisamehe tu.
Sikiliza. Yaani hapo siwezi kukusamea bila kufanya hii mission.
Sasa nisiwezi sasa.
Silvia si unampata? Si anatembea na kitabu muda wote.
Sawa.
Kile kitabu kinatakiwa ukipate na ukilete mikononi mwangu, ili tujue ndani ya kile kitabu kuna nini.
Nasomaga tu.
Sawa, anasoma lakini muda wote anacho yeye. Kwa nini kitabu anakishika yeye peke yake? Lazima kile kitabu kitakuwa na kitu, na muda wote yeye yupo na kitabu. Tangu tupo kwenye gari wenyewe mnaona muda wote yupo na kitabu.
Manda, si utaenda. Utaenda.
Hiyo sijamchagua Manda, nimekuchagua wewe. Wewe si ndio unajifanya mwongozo wa kila kitu? Ongoza na hiki tafute kitabu kile, ukitie mikononi mwako na uniletee. Yes. Umeelewa? Yesu, umenielewa?
Chambele nikwambia huyu mbabe huyu anadunda. Nashangaa sana. Mtu mwenye nguvu zako mtoto kama tu hakika na kupiga kabisa. Katoka kwenye mbavu zetu hapa hapa. Unampakatia hapa. Anakurusha chini kweli, umetia aibu. Nusu kukupiga yule.
Manda. Nitakulamba kama mtoto wa ndama aliyetoka kuzaliwa. Usinitetea hasira, umesikia?
Chambele. Wewe kusikia tu.
Mtondoke.
Una nguvu.
Siku nyingine nikutana naye yule atanijua mimi nani.
Yes, of course. Hakuwezi yule.
Twende.
Hey, hakuwezi kabisa.
Nashukuru Mungu nishaokoka hivi. Nishaokoka. Nishawahi kupiga hadi mwanajeshi sembuse Ningemkanda vizuri.
Ha? Tuondoke sasa. Kamkande.
Uokovu unanitesa. Baba nisaidie.
Amen. Kazi ngumu.
Twende basi, mimi si security.